Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili, mada ya taswira za nahau. Utangulizi. Katika sura hii utasoma hadithi inayohusu maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Pia utaweza kusimulia hadithi na kujifunza taswira zilizomo katika nahau. Maarifa haya yatakusaidia kuzitumia vema nahau katika mawasiliano. Fikiri. Je, umewahi kuhudhuria maadhimisho yoyote? 2. Maadhimisho hayo yalihusu nini? 3. Je, ulisikiaje ulipohudhuria maadhimisho hayo? Kwa nini? Ufahamu. Soma habari ifuatayo kisha jibu maswali yanayofuata. Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Mwalimu Sikujua anafundisha katika shule ya msingi Kahama. Siku moja aliwatangazia wanafunzi wa shule yake kuwa kesho itakuwa siku ya kuadhimisha mtoto wa Afrika. Maadhimisho hayo hufanyika tarehe 16 ya mwezi Juni kila mwaka. Maganga ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 6 alifurahi sana. Alimuuliza Mwalimu Sikujua, "Mwalimu, maadhimisho hayo yatafanyika wapi?" Mwalimu Sikujua alimjibu, maadhimisho hayo yatafanyika katika shule ya msingi Mahande. Cha Usiku ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 5 alimuuliza mwalimu, je, wanafunzi wote wanaruhusiwa kwenda kwenye maadhimisho hayo? Mwalimu Sikujua akajibu ndio. Mwalimu Sikujua akajibu ndio. Mwalimu Sikujua alimteua Bahati kushika usukani katika kuhamasisha wanafunzi wenzake. Mwalimu Sikujua aliomba wanafunzi kuwa bega kwa bega, bega kwa bega katika kufanikisha maadhimisho hayo. Kesho yake wanafunzi walipofika shuleni tayari kwenda kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, wanafunzi walihamasika na kujitoa kwa wingi. Kabla ya kwenda kwenye maadhimisho, Mwalimu Sikujua aliwasisitiza wanafunzi kuwa na nidhamu. Mwalimu Sikujua aliondoka na wanafunzi kwenda shule ya msingi Mahande kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Wanafunzi aitwaye Luhumbika aliwapiga chenga wanafunzi wenzake na kurudi nyumbani. Mwalimu Sikujua na wanafunzi wengine waliwasili shule ya msingi Mahande na kukutana na wanafunzi wengine. Ratiba ya maadhimisho ikatangazwa. Vikundi mbalimbali vya ngoma viliitwa uwanjani ili kutumbuiza. Kulikuwa na kikundi cha ngoma cha Mazinde, Mzalendo na Mkuki. Kati ya vikundi vyote vya ngoma, kikundi cha Mazinde kilitia fora. Kwa hiyo tunaona hapa vikundi vya ngoma vikicheza. Baada ya burudani ya ngoma, Nyangeta aliitwa ili agani shairi. Aligani shairi vizuri sana. Shairi lilikuwa linahusu haki za watoto. Alipokuwa akigani shairi, wanafunzi wenzake walikuwa wakimshangilia. Baada ya kugani shairi, watoto wote walimpigia makofi na mgeni rasmi alimpa zawadi. Mgeni rasmi wa maadhimisho hayo alikuwa ni afisa maendeleo ya wilaya. Baada ya kugani shairi, mshereheshaji alimuita msomaji wa risala iliyoandaliwa na wanafunzi aitwaye Bukehele. Alienda kusoma risala mbele ya mgeni rasmi. Risala hiyo ilielezea kuwa watoto wanatakiwa kupewa haki za msingi. Haki hizo ni elimu, kucheza, kupendwa na kulindwa. Mara baada ya kusoma risala, Bukehele alimkabidhi mgeni rasmi risala hiyo. Mgeni rasmi alipokea kwa mikono miwili. Zoezi la kusoma risala lilipokamilika, kikundi cha Mazinde kilikaribishwa tena uwanjani ili kutumbuiza. Kikundi hicho kilicheza ngoma kwa madaa, kisha kuanguka na kuinuka kwa haraka. Kitendo hicho kilimfanya mgeni rasmi na wanafunzi wote kuangua kicheko. Mgeni rasmi alifurahi sana, kisha aliendelea kuwapa tuzo. Alisimama na kuwapungia mikono, kisha alitangaza na kutoa zawadi ya fedha kwa watumbuizaji. Mara baada ya kutoa zawadi, mgeni rasmi alitoa hotuba yake. Aliomba watoto wasimame kidete kudai haki zao zinapokiukwa. Kamwe msiogope, ninyi ni jeshi kubwa, mgeni rasmi alisema. Mwisho aliwashukuru watu wote waliohudhuria maadhimisho hayo. Mwalimu Sikujua aliwakusanya wanafunzi wake na kuwaambia warejee shuleni. Walipokuwa njiani wakirejea shuleni kwao, walitupa jicho pembeni mwa barabara. Walimuona Upendo akiwa amebeba mtoto mdogo. Alionekana mwenye huzuni mkubwa. Wanafunzi waliamua kumsogelea na kumuuliza, Upendo, kwa nini tangu juzi hujaja shuleni? Aliwajibu, mama yangu aitwaye Nyamate ameniachisha shule ili niwe na yeye wakati wa kufanya kazi za nyumbani.
Amenizuia kuja shuleni tangu juzi, ndiyo maana nina huzuni mkubwa. Wanafunzi waliamua kumchukua Upendo mpaka kwa mama yake. Nyamate alipoangalia kundi kubwa la wanafunzi wakielekea nyumbani kwake, alishiwa na fadhaa. Aliwauliza, kulikoni? Wanafunzi walimueleza kuwa wamekuja kufuatilia kwa nini amwachishe Upendo shule. Nyamate aliamaki na kuwauliza wale wanafunzi, nini ni nani? Wanafunzi wajibu, sisi ni wanafunzi wenzake Upendo. Tunatoka kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika. Pia tunatakiwa kusimama kidete kudai haki za watoto pale zinapokiukwa. Haki ya Upendo ya kupata elimu imekiukwa, hivyo huna budi kumruhusu aendelee na shule. Kumbuka kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, waliongezea. Nyamate alikata shauri na kuwaambia wale wanafunzi, kweli elimu ndiyo mkombozi wa watoto wa kike. Kuanzia leo ninamruhusu Upendo aendelee na masomo yake, sitamwachisha tena. Wanafunzi walimshukuru Nyamate na kuondoka kuelekea shuleni. Kesho yake asubuhi, Upendo aliamka na kujiandaa, kisha alikwenda shuleni. Alipofika shuleni, alipelekwa na wanafunzi wenzake. Alipokelewa na wanafunzi wenzake. Wanafunzi walifurahi sana. Waliongozana naye hadi kwa mwalimu wa darasa aitwaye Rushinge aliyokuwa ofisini. Alimpokea na kumpeleka darasani. Upendo aliwashukuru wanafunzi wenzake kwa kumsaidia kurudi shuleni. Upendo aliendelea na masomo yake vizuri. Kwa hiyo tumeona hapo katika hadithi yetu au katika habari yetu inaonyesha matumizi ya nahau jinsi yalivyotumika. Mfano kata shauri imetumika katika nahau yetu. Kwa hiyo baada ya kusoma hii habari yetu kuna zoezi. Zoezi la kwanza, ufahamu mwalimu Sikujua anafundisha shule gani. Namba 2, nani aliwatangazia wanafunzi maadhimisho ya siku ya watoto wa Afrika? Namba 3, Maganga ni mwanafunzi wa darasa la ngapi? Namba 4, maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yalifanyika wapi? Namba 5, kikundi gani kilitia fora katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika? Namba 6, nani alisoma risala? Namba 7, mama yake Upendo anaitwa nani? Kwa hiyo utajibu haya maswali kutokana na hii habari ambayo tumeisoma hivyo, siku ya mtoto wa Afrika. Zoezi la pili ni misamiati. Tunga sentensi mbili kwa kila neno. Kuna adhimu, tumbuiza, nidhamu, haki, adhimisha, hamkida. Namba 3, nahau. Oanisha nahau na taswira zake katika jedwali lifuatalo. Mfano, pigwa chini, kuachishwa kitu au jambo fulani. Ukiambiwa umepigwa chini, yani sasa umeachishwa kitu au jambo fulani. Kwa hiyo kwenye hapa katika jedwali letu tumepewa upande wa kwanza inaonyesha nahau, upande wa pili inaonyesha maana yake. Namba 3 ni muundo. Tunga sentensi mbili kwa kila muundo. Ndani ya mfano, ndani ya mfano, mdudu ameingia ndani ya shimo refu. Mdudu ameingia ndani ya shimo refu. Kwa hiyo kuna juu ya mfano, Juma amekwea juu ya meza, na kuna maneno mengine ambayo tumepewa tungie sentensi. Haya, kuja zoezi lingine ni mazoezi ya lugha. Andika umoja na wingi wa maneno yafuatayo. Kwa hiyo tumepewa maneno hayo tuweze kuandika katika umoja na wingi. Kwa hiyo kuna maneno ambayo mengine yameandikwa katika umoja na mengine yameandikwa katika wingi. Kwa hiyo utaandika katika umoja na wingi. Mfano kuna shairi ambayo ni mashairi, kuna dash vyandarua, kuna somo, kuna dash. Kwa hiyo utaandika katika wingi na umoja. B, andika kinyume cha maneno yafuatayo. Tumepewa maneno, tuandika kinyume cha maneno hayo. Mfano, mwanafunzi, mwalimu, kuna mgeni, kuna ghali, kuna haki, kuna zuia, kuna chelewa, kuna halali, kuna kijana, kuna mjinga. Kwa hiyo mpaka kufika hapo, kuna zoezi lingine, andika nahau 10 unazozifahamu kisha elezea taswira zake. Tunaambia kwamba tuweze kuandika nahau 10 unazofahamu alafu uweze kuzielezea taswira zake. Kuna zoezi la mwisho ambalo ni zoezi la utungaji. Malizia hadithi hii kwa maneno yasiyopungua 90. Tumia nahau zifuatazo: piga mbio, gonga mwamba na kubali kwa shingo upande. Chui alikuwa anamdai tembo chakula chake.
Alichomkopesha. Tembo alikuwa anampiga kalenda chui. Siku moja uliitishwa mkutano kwa wanyama. Wanyama wote walialikwa wakiwemo tembo na chui. Tembo alipomwona chui anakaribia mkutanoni. Kwa hiyo utaendelea hapo, ndio hadithi yetu imeishia hapo. Kwa hiyo utaendelea kutunga hiyo hadithi ambayo asizidi maneno 90 kwa nahau hizo ambazo tumepewa: piga mbio, gonga mwamba na kubali kwa shingo upande. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo asanteni kusikiliza na kutazama pia.